Alizaliwa kama mwanaume, lakini baadaye akageuka kuwa mwanamke na kisha akaolewa na mwanaume. Mwanaume huyo alimuoa akidhani kuwa ameoa mwanamke, na baadaye akaja kugundua kuwa amemuoa mwanaume mwenzake, na baada ya kugundua ukawa ugomvi usiokwisha, na mwisho wa siku akaachana. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Leo nakuletea kisa cha mwanamke aliyebadilika jinsia zake na kuwa za kiume baada ya ndoa. Saa nyingine watu wanaweza wakahisi au wakasema kuwa wanakujua sana, lakini hapana. Ukweli ni kwamba wewe unajijua zaidi kuliko wao, na kama endapo utashindwa kujijua wewe ni nani, unaweza ukaungana nao kwa kusema kuwa wako sahihi, lakini ukweli ni kwamba usahihi uko moyoni mwako.
Nitwa Miss Minyago.
Jina langu ni Miss Minyago. Miaka miwili iliyopita kuna siku nilikuwa nimelala, lakini baada ya kuamka nilibadilika na kuwa mwanamke. Na kipindi hiko nilikuwepo na mchumba wangu mmoja ambaye tulikuwa tuna mipango ya kufunga ndoa, lakini kutokana na migogoro ya hapa na pale tuliachana na kila mtu alifanya mambo yake. Na wakati tunaachana alikuwa akisema kuwa lazima aniroge, hivyo alienda kwa mganga wa kienyeji na kuniroga. Kabla mabadiliko hayo, nakumbuka nililala nikiwa na jinsia ya kiume, lakini baada ya kuamka nikajikuta nimebadilika na kuwa mwanamke. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na kama hauamini, ninaweza nikakuchukua moja kwa moja mpaka kwa mwanamke huyo. Kila mtu anayeishi mazingira ya hapa anajua kisa hiko, na kila mtu anajua kuwa mwanamke huyo ameniadhibu baada ya kumchiti. Inasemekana siku hiyo baada ya kuamka nilikuwa ni kama mtu ambaye nimechanganyikiwa. Nilikwenda direct kwenye nguo za mamangu na nilitaka nichukue ili nivae. Mamangu akaniuliza, hivi wewe una kichaa? Lakini mimi nilikuwa nikiona sawa tu, na ninahisi kwa muda huo nguvu za giza zilikuwa zimeshanivaa. Usiku mmoja kabla ya kwenda kwenye nguo za mamangu, kulikuwa na mabadiliko kwenye mwili wangu, maana usiku huo nililala nikiwa nimechoka sana, na pia nilichelewa kuamka asubuhi, na haikuwa kawaida yangu. Na baada ya familia yangu kuniona kama nimechanganyikiwa, wakaita grupu la wachungaji na mashehe. Waliniombea sana, lakini hakuna kitu kilichobadilika. Na hayakupita masaa mengi, nikaanza kujitambua. Baada ya kuona mabadiliko kwenye mwili wangu, nililia siku nzima. Na baada ya kujishika sehemu zangu za siri, nikakuta upande mmoja nina jinsia ya kiume na nyingine jinsia ya kike, lakini iliyokuwa inafanya kazi ni ya kike tu na sio ya kiume. Na kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikajikuta nazoea jinsia ya kike, nikaanza kubehave kama mwanamke. Nakumbuka nilikwenda sokoni kununua nguo za kike, nikafanya makeup usoni na nikaanza kuvaa brazia. Kwa sasa sioni aibu tena. Kila sehemu ninayokwenda huwa navaa nguo za kike, na kwa sasa najivunia jinsi nilivyo, na ninavyojiona kwa sasa ni kama vile nimezaliwa mwanamke, na hakuna kitu nitakachobadilisha. Sehemu zote ninazokwenda nakuwa nipo kama hivi, iwe ni sokoni ama dukani. Na kwa sasa nina matiti. Haya yalikuwa madogo sana, lakini kwa sasa yameshakuwa makubwa. Misimu yangu anasema kuna siku nyingine akiamka kutoka usingizini anakuta jinsia yake ya kiume inafanya kazi, lakini siku nyingine anaona haifanyi kazi. Jambo hilo limekuwa likimtatiza kila siku, na anasema kuna wakati jinsia yake ya kiume inapofanya kazi anavaa kama mwanaume, na saa nyingine isipofanya kazi anavaa mavazi yake ya kike. Na alijizoesha hivyo baada ya maumbile yake kubadilika, lakini baada ya ndoa na akaanza kubehave kama mwanamke moja kwa moja.
Nta makuru habe namba nari mfite, nta n'icyo gusobanura kuko twari uko nyine.
Mwanzoni kabisa iliponitokea ilikuwa ni ngumu sana kuelezea kwa watu, maana ni jambo ambalo watu ingekuwa ni ngumu sana kuamini. Na watu wa kwanza kabisa kuwaambia ilikuwa familia yangu, na wao walitumia miezi 4 kwa kuniombea, lakini niliendelea kubaki hivi hivi. Na siku zote kila ninapotembea mtaani watu wananifuata na kunizunguka. Wengi wao wanashangaa the way nilivyo, na wengi wao wamekuwa wakiniuliza hii inawezekanaje, maana wanajua mwanzoni nilikuwa ni mwanaume na sasa nimekuwa mwanamke. Mama yangu alinichukua mpaka hospitali, Lakini madaktari wao pia walishangaa, maana hawakuwahi kupokea kesi kama ya kwangu, na walinirifaa kwenye hospitali kubwa zaidi. Na mama yangu alikata tamaa kabisa na masuala ya hospitali. Aliendelea kumwomba Mungu na aliamini kwamba maombi yake yanaweza kunirudisha katika hali yangu ya zamani. Rafiki zangu na watu wa karibu wakaanza kunichunguza juu ya hali yangu, na wengi wao walikuwa wakisema huenda nilitembea na mke wa mtu au niliiba mali ya mtu. Lakini mimi ninachojua ni kwamba mwanamke niliachana naye ndiye alinifanya hivi, maana siku ya kuachana naye aliniambia kwamba ni lazima aniende kwa mganga akaniloge. Na kila sehemu ambayo waandishi wa habari walikuwa wakiniona, walikuwa wakinipiga picha na kusambaza picha zangu. Mwanamke aliyenifanyia haya yupo kwenye mji huu na yeye bado hajaolewa, na kwa sasa yeye age imeenda sana, maana kwa sasa na miaka 44. Tulijaribu kumwendea mwanamke huyo na kumwomba msamaha aweze kunisaidia kurudi kwenye hali yangu ya kawaida, lakini alikataa na alisema kwamba hawezi kufanya kitu hiko. Watu wengi wamekuwa wakiniambia kwamba nina jinsia mbili. Kwa mimi sijui niseme vipi, kwa sababu utendaji kazi wa jinsia zangu huwa unabadilika badilika. Kuna wakati ninakuwa mwanaume na wakati mwingine mwanamke. Nimekuwa nikiwaambia watu kwamba endapo utaniona nimevaa nguo za kiume basi ujue ni mwanaume kwa muda huo, na ukiniona nimevaa nguo za kike basi ujue ni mwanamke. Na hali hii imeniletea changamoto kwenye maisha yangu. Niliolewa na mwanaume fulani siku chache zilizopita, lakini baada ya muda jinsia yangu ya kiume ikawa active kuliko kawaida, na wakati huo mume wangu alikuwa akihitaji haki yake ya ndoa. Baada ya kusikia kisa hiko, tuliamua kwenda kujionea wenyewe ili kujua ukweli juu ya kisa hiki. Lakini kwa bahati mbaya tuliwakuta wanagombana. Kazi kwetu ikawa ngumu kweli kweli, maana mume wake alikuwa mkali sana. Lakini baada ya hasira za mwanaume kuisha, tuliweza kupata nafasi ya kuongea nao.
Mbonye ngira ngo ni umukobwa, ndamwishimira, ndaje.
Mwanzoni nilikuwa nikijua kwamba huyu ni mwanamke, na nilipomwona kwa mara ya kwanza nikampenda, nikamwambia ukweli na tukaanza mahusiano. Na baada ya muda nikamwambia kuwa anahitaji kumuoa, alikubali na tukafunga ndoa. Lakini wakati tunafanya tendo nikagundua kuwa ni mwanaume mwenzangu. Nilishtuka sana, sikuamini kile nilichokuwa nakiona, na nilikuwa nikihisi kama nimechanganyikiwa. Nilimpa kila kitu alichotaka, lakini baada ya kugundua kuwa ni mwanaume mwenzangu, nilimfukuza kwenye nyumba yangu. Ugomvi huu ulianza tangu wiki iliyopita, lakini leo ulipotukuta tunagombana, nilikuwa namwambia apaki kila kilichokuwa chake aondoke nyumbani kwangu. Naomba anisamee. Sikumwambia kama jinsia yangu huwa inabadilika badilika, na huwa inabadilika bila mimi kupanga. Kuna wakati nikiamka najikuta ni mwanamke na wakati mwingine ni mwanaume. Lakini mara nyingi jinsia ya kike ndo huwa active, na imekuwa hivyo miaka miwili sasa. Nakumbuka tulipokuwa tunataka kushiriki tendo la ndoa, mume wangu alikuta jinsia yangu imebadilika na kuwa ya kiume, na hapo ndipo ukaanza ugomvi. Laiti ningemwambia tatizo hili kabla ya ndoa, basi asingenioa, na mimi nilikuwa nataka kuolewa. Baada ya mimi kugundua kuwa mke wangu ana jinsia mbili, nilishangaa sana, maana siku zilizopita nilikuwa nikilala naye kama kawaida na haikuwa hivi. Lakini usiku wa kuamkia juzi nilishangaa sana. Nilipandwa na hasira ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kunituliza, na ndio maana umekuta tunagombana. Sisi kama Afrimax tuliamua kukaa nao chini na kuwapatanisha, japokuwa ilikuwa ngumu sana. Ndio maana tulitumia masaa 6.5 ili kuweza kupunguza mgogoro kwenye nyumba hii, na mwisho wa siku walielewana. Kimuonekano ni mwanamke mzuri sana, lakini kutokana na jinsia yake inabadilika badilika, ni jambo ambalo haliingii akilini na hakuna anayeamini hilo, na jambo hilo linaniuma sana. Kama wewe ungekuwa mimi ungefanya jambo gani? Anyway, ukiachana na hayo, kwa sasa tutaishi kama mume na mke na familia yenye upendo na amani. Na hiyo yote ni kwa sababu tulishaapa kupendana kwenye shida na raha.
Mimi nitayakubali mapungufu yake. Nimekuja kugundua kuwa sio kosa lake. Kosa alilofanya sana sana hapo ni kutokunitaarifu mimi the way alivyo kabla ya ndoa. Hiyo sio sababu ya kunifanya mimi nimchukie. Nitaendelea kumpenda kila siku. Nitapambana naye kwenye kila changamoto. Kwenye maisha haya huwa matatizo na changamoto mbalimbali havikosekani. Kumbuka kuwa hakuna dhoruba inayodumu milele. Endelea kusonga mbele na kutokukata tamaa, maana kadri unapoona giza linazidi kutanda ndipo nuru inakaribia. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, imagine kama ni wewe mwanaume umekutana na mke kama huyu, wewe ungechukua uamuzi gani? Naomba niwekee komenti yako hapo tuweze kujua mawazo yako. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.